Naam, tumerejea katika awamu nyingine ya Sports AM baada ya awamu ya kwanza kumalizana na beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Kasongo Athumani Mgaya. Hapa studio tayari na mgeni mwingine sasa hivi nimehamia kwenye mambo hayo kama unavyoweza kuona ndonga au masumbwi ndondi. Kuna glavu hapa zipo hapa, na mwamba ambaye amekuja na glavu ni huyo bwana hapo, yeye ndo ametuletea hizi glavu. Kama unavyojua Azam TV na ngumi ni kama tulivyo sisi na soka pia ni damdam, burudani kwa wote. Tumeenea katika kila eneo la mchezo. Hapa nipo na rais wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania BFT, anaitwa Anderson Lukelo Willilo. Yeye amekuja hapa maalum kuzungumzia hali halisi katika mchezo wa ngumi za ridhaa nchini na kutuelezea mikakati yao walionayo kutoa mchezo huu hapa ulipo na kuupeleka kwenye hatua nzuri zaidi, kama ambavyo ilivyo kipindi hiki cha utawala wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Anataka kila sehemu mambo yachangamke, anataka maendeleo kwenye kila sekta ya michezo, na mawaziri wa michezo wamekuwa mstari wa mbele kusaidia kila aina ya mchezo kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Anderson Lukelo Willilo, karibu sana katika studio zetu za Azam Sports.
Asante sana.
Kabla ya kuwa rais wa BFT ulikuwa katibu pale.
Sahihi kabisa.
Ulikaa kwenye ofisi ya katibu mkuu kwa miaka mingapi?
Kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4. Na rais wako alikuwa nani vile? Nikumbushe kidogo, nimesahau.
Alikuwa anaitwa Muta Rwakatare.
Muta Rwakatare. Yapata miezi miwili sasa hivi tangu uhamie kwenye ofisi ya rais ya BFT kutoka ofisi ya katibu mkuu. Kuna jipya gani ndani ya shirikisho kwa sasa?
Kwanza kabisa tokea tumeingia sasa hivi tunaenda karibia mwezi wa pili. Lakini ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tuweze kufanikiwa kwanza kushiriki mashindano makubwa ya ubingwa wa dunia kwa mara ya kwanza kwa upande wa wanawake, ambayo tuweza kushiriki katika mashindano ya 13 ya ubingwa wa dunia yanayoandaliwa na chama cha ngumi cha dunia IBA, International Boxing Association, ambapo Tanzania tulipeleka mabondia wawili. Na ushiriki wao kwa mara kwanza ulikuwa mzuri, ingawa kwa bahati mbaya nzuri waliweza kutoka katika hatua za awali, lakini kikubwa waliweza kujifunza na hata shirikisho limeweza kujifunza mambo mengi sana kutokana na matokeo yao ya kwanza katika mashindano haya ya ubingwa wa dunia. Na
Ni kweli, lakini mabondia wawili ndo walikwenda na wote ni wa kike, Beatrice Nyambega na Rahma Maganga, ambao walitoa hatua za mapema.
sahihi kabisa.
Kwa nini wawili tu? Na ukiingia kwenye weight category pale kuna kwenye amateur mpaka kuna paperweight huko sijui mpaka super heavyweight
Actually kwenye ngumi za ridhaa kuna weight 12 jumla. Tunaanza na minimum weight kilo 48 mpaka kilo 45 mpaka 48, na kubwa kabisa kwa wanawake ni 81, inaitwa super heavyweight.
12.
Ambao jumla wanazo 12.
Super heavyweight.
Kwa wanaume ziko weight 13 katika ngumi za ridhaa zinazosimamiwa na chama cha ngumi cha dunia.
Sawa sawa.
Lakini katika Olimpiki weight categories zimepunguzwa. Kwa wanawake ziko weight category 6 na kwa wanaume ziko weight category 7.
Sasa sisi tumekwenda na watu wawili tu. Kwa nini?
Kwanza kabisa tulipeleka watu wawili kwanza ni walipata points, vigezo vya kuweza kushiriki mashindano hayo kwa hao wawili, na actually ilikuwa walipata wanne, wawili ndio waliweza kuweza kushiriki, lakini wawili wengine kwa bahati mbaya walikuwa bado wanaendelea na mafunzo ya kuajiliwa ya kijeshi katika jeshi la wananchi wa Tanzania na JKT. Kwa hiyo walishindwa kuweza kujiunga na wenzao kwenda kushiriki mashindano haya. Lakini ni mwanzo mzuri kama unavyojua, mwitikio wa wanawake bado umekuwa ni mdogo, lakini tumejitahidi kuhamasisha wanawake waweze kujitokeza mpaka wameweza kupata viwango na vigezo vya kuweza kushiriki mashindano ya ubingwa wa dunia, na kwa mara ya kwanza wameenda kushiriki. Kwa hiyo ni mwanga mzuri kwa upande wa wanawake kuonesha wanaanza kuitikia mwito wa kuja kushiriki mchezo wa ngumi, lakini pia kucheza mashindano makubwa.
Msafara uliongozwa na viongozi watatu, kwa maana ya kwamba wewe mwenyewe kama rais, lakini alikuwepo Aisha George, mjumbe wa kamati ya wanawake, na kocha Samuel Batman. Mlikuwa mna nafasi ya kupeleka mabondia wanne, mwishowe mkaongoza mabondia wawili. Ina maana viongozi mlikuwa wengi kuliko wapiganaji. Binafsi nyinyi mlijisikiaje?
Kikubwa tulipendelea tuwe na wachezaji wote wengi zaidi, lakini pia hata kwa idadi ya wachezaji wanne, ukisema kwa kocha mmoja, na bahati nzuri na mimi ni profession yangu pia ni kocha, kwa hiyo naweza kusema tulikuwa tu automatically tulikuwa wa makocha wawili.
Hata kwa wachezaji wawili bado ni rate ya chini sana. Standard kabisa ni at least uwe na kocha watatu, na ndio maana hata katika ring wameweka pale nafasi za wale masecond wanakuwa watatu, na ina faida yake, na pia tumeiona hata kule kuna kipindi timu wachezaji
Tunazungumzia namba ya washiriki kwamba tulikuwa na namba ndogo, na kama wanavyosema kwamba mlipaswa muwe watu watatu. Umeona, wakati mwingine mpaka wanne pia, kwa sababu ya mtu mwingine kama kusaidia saidia, walio sawa sawa wanakwenda mpaka na daktari wao wanakwenda na physio wao.
ni sahihi. Hapana kusaidia tu. Saidia mtu physio ni sahihi. Kwa hiyo sisi kutokana pia na hali za kifedha tunaweza kujibana kwenda au wachache, lakini kiuhalisia pia sababu pia hii ni fundisho na kitu tumeviona pia kama kule tumevi experience kabisa. Kuna wakati unaweza kuwa na wachezaji hao wawili, lakini ile ratiba inapangwa automatically. Unaweza kukuta ilipopangwa mchezaji huyu anaingia kwenye ringi hii na mwingine baada ya muda mchache anaingia katika ringi hii, au wote wanaingia kwa pamoja. Sasa imagine kocha kaenda mmoja peke yake, mnafanyaje inatokea situation kama hiyo?
Of course inatokea hiyo.
Ni changamoto, na mimi nimeziona, bahati nzuri nimezi witness mwenyewe situation kama tatu au nne ambazo zimetokea timu moja inaingiza wachezaji karibia wawili katika muda ambao unafanana. Sababu mwanzo wachezaji ni wengi, kuna ring mbili. Kwa zile ring mbili hizo kupunguza idadi ya wachezaji ambao walikuwa wengi katika mzunguko ya awali.
Lukelo, kwa muktasari, hebu tuambie yale hasa mliojifunza katika mashindano hayo ya dunia kule New Delhi, India, ambayo mnakwenda kuyafanyia kazi ili mambo yawe mazuri baadaye.
Kikubwa kabisa kwanza kuongeza mazoezi jinsi tunavyopa wanawake. Kwa hiyo tumejifunza zaidi kuwa mazoezi au tunavyoandaa wachezaji wetu wa kike, ingawa kwetu kwa tumeandaa vizuri, walikuwa na physique nzuri, lakini inatakiwa kuongeza umakini, kuandaa katika level ya kiushindani, yani katika hali ile kama unavyoandaa wanaume. Yani tuachane na ile mazingira kuandaa wachezaji katika mazingira kama tunachukua kama ni wanawake. Tunapokuja kwenye masuala ya usawa sawa, lakini kwenye upiganaji au katika ngumi, hata watu washindani walikuwa wanashindana kule, unaona kabisa walikuwa wanapigana ngumi. Ukiambua hizi ni za wanawake unaweza kukataa ukasema bwana hapana, hizi ni ngumi za wanaume. Kwa hiyo kikubwa sana ni kuzingatia yale mafunzo watakuwa wanapewa na walimu wetu, hasa wanaoanzisha ngazi za chini au wanawake ambao wanaanza kuchipukia, waweze kuwafundisha ile katika ukakamavu zaidi. Kuna ile hali ya kibinadamu ya kawaida kumchukulia kama mwanamke ni mwanamke afu ukampa mazoezi kutokana labda na wanawake wake, lakini kiuhalisia haitakiwi hiyo vile. Unatakiwa utope mazoezi sahihi sambamba kama vile wanavyopewa na wanaume. Na huu mchezo ni wa watu wote sawa, wakipewa mazoezi sahihi watafanya vizuri wote katika level yote sawa kama wanavyofanya wanaume na wanawake pia. Ndio hiyo hivyo.
Tumejikuta tunaanzia moja kwa moja kuzungumzia boxing upande wa wanawake, na tumeona kwamba tuna uwezo wa kuwa na mabondia wanne wa kiwango cha dunia. Je, katika upande wa wanaume ngumi za ridhaa sasa hivi tuna mabondia wangapi wa kiwango cha dunia?
Kiujumla kwa sasa hivi kwa kiwango cha dunia kwa wanaume wako wengi. Tunao wengi wanazidi zaidi ya 20 ambao wako katika level ambayo wanaweza kushindana mashindano makubwa ya kidunia. Na sasa hivi ninavyozungumza timu yetu ya taifa iko kwenye kambi na tunatarajia wiki ijayo itafanya ile internal trials za kwenye timu kuweza kuchagua kikosi cha mwisho kwenda kwenye mashindano ambayo yako mbeleni kwetu, ambayo ni makubwa sana kwa upande wetu wa shirikisho kuiandaa katika ukanda wa tatu wa Afrika, ni ubingwa wa Afrika katika ukanda wa tatu ambao unashirikisha jumla nchi 14.
Kanda ya tatu ambazo ni
Na ni Tanzania sisi wenyeji ambao tutakuwa wenyeji, kuna Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Ethiopia, Congo DRC, Congo Brazzaville, Equatorial Guinea, Gabon, Central African Republic, Chad pamoja na Cameroon. Na
mashindano makubwa sana. Kabla hujafika mbali, Lukelo, mmeshamwona Bostina
bado hatujamuona, tuko
mpaka leo? Mashindano yanafanyika lini?
tulimgusia, lakini nadhani
Bado mpaka leo bado unagusia.
hapa
Unaniangusha bwana.
tutamfuata kuja kumwona Bostina, sababu alituambia mara ya mwisho.
Kwa sababu unajua na sisi tunahitaji matayarisho pia.
Kwanza tumshukuru kwanza, alitupa kipindi siku ile cha mwezi huu wa tatu, siku ya wanawake duniani, tulipewa upendeleo wa kipekee kabisa watu wa ngumi, ambapo wale wabondia wetu, mamalikia wetu waenda kutuokesha kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya ubingwa wa dunia, walipewa airtime katika kipindi cha Wednesday night kile cha mchezo, na ilikuwa siku ya wanawake duniani. Ile tunashukuru sana, alitupa faraja kubwa sana na kutuonesha watu wa ngumi kuwa pia wanawake wanaweza kupitia mchezo wa ngumi. Na lakini pia ituambia tumfuate na tutamfuata kikamilifu kuja kuona jinsi gani anaweza kutuunga mkono kwa namna moja au nyingine.
Okay, so far matayarisho ya timu yetu yanaenda. Kwanza timu ipo chini ya makocha nani na nani?
Timu iko chini ya makocha takriban 6 kwa sasa hivi, akiongozwa na Samuel Kapungu. Lakini pia kuna kocha anaitwa Maneno Omari wa JKT na Muhsini Lakini pia iko chini ya Hasani Mzonge kutoka timu ya Ngome. Pia yuko bwana Undule kutoka Magereza na nani mwingine, mwingine nadhani majina yamenitoka kidogo.
Sawa, na kempu yenyewe kama kempu iko wapi na training facility ni za kiwango kipi na za wapi? Maana tunafahamu mara nyingi huwa tunategemea za majeshi yetu.
Ni sahihi muda huu tunaingia nao sababu tumeingia katika kipindi mchache, muda mchache tokea tumeingia kwenye uongozi mpya, lakini wadau wetu wakubwa kule ni jeshi JWTZ na JKT pamoja na magereza. Bado tunatumia hao kwa sababu kwanza pia wachezaji bado wengi wamekuwa kutoka katika vikosi hivyo, lakini pia ni wadau wetu, na kwa sababu tunaendelea bado kujipanga, tunaendelea bado kuwategemea pia wadau wetu, na wametupa kule facilities, sababu hizi training tulikuwa tumeigawa katika sehemu mbili, na walianzia kama off training camp na sasa hivi wako pamoja na tunaenda kufanya mchujo. Kwa hiyo timu zilianzia kwenye timu ya Ngome pale na JKT pamoja na Magereza, lakini sasa hivi wanaenda kumalizia training yao pale JKT Mgulani na kutafanya selection ya mwisho ya timu ya taifa ambayo itakuja kushiriki mashindano ya kanda ya tatu kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa 4, mwezi unaokuja wa 4 mpaka tarehe 22.
Siku zimeisha sana, ukitoka hapa mtafute kweli tena mwanze tu na si mtupe fursa ya kuandaa mapema. Sasa Lukelo, nataka nijue kitu kimoja. Dhamira ya serikali ya Mama Samia ni kusaidia michezo na wanasaidia. Tumeona ambavyo iko mstari mbele saidia sio tu klabu tu mpaka timu ya taifa ya soka.
Ni sahihi kabisa.
Nyinyi wenzenu wameshapatiwa kocha wa kigeni, bwana Adel Amrouche wa Algeria, Mbelgiji huyu, na sisi bwana tunaona katika boxing tunatumia makocha wazawa.
Bado wazawa.
Nafikiri wakiwa na mwalimu wa kigeni mwenye kiwango cha juu zaidi akawasimamia, kwanza itasaidia na wao kula ujuzi, lakini pia kwa mabondia wetu kupata mwalimu wa kiwango cha juu.
Ni sahihi kabisa.
Mmejaribu kufanya jitihada zozote kubisha hodi mlango labda baraza la michezo ama wizarani kuomba msaada huo?
Kiujumla kwanza nipende kushukuru Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia waziri mpya Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana.
Pindi Chana.
Ameonyesha nia ya dhati kwa niaba ya serikali kwa ajili kocha wa timu ya taifa, lakini alitoa maelekezo wakati anaiaga timu ya taifa ya ngumi ya wanawake kuelekea India kuwa utaratibu unaendelea na watu ambao tuko katika moja ya michezo ambayo ipo vipaumbele na serikali, ngumi ni mojawapo. Kwa hiyo na sisi tuko katika pipeline ya kuweza kutafuta kocha ambaye wa kigeni atakayekuja kusaidia kuendesha timu zetu za taifa, lakini pia kupata ujuzi zaidi. Lakini pia ukiacha na hilo, kupitia baraza letu la michezo ya Tanzania BMT, kwa katibu yetu mtendaji Neema Msitha ambaye pia amekuwa tunashirikiana vizuri sana shirikisho, na yeye kwa upande kupitia baraza wametupa nafasi ya kutafuta vyuo mbalimbali nje ya nchi kuwapeleka walimu wetu waweze kwenda kupata mafunzo zaidi ya kimataifa ili nao wakaongeze ujuzi ili wakirudi waweze kusaidia maendeleo na kukuza mchezo wetu wa ngumi nchini Tanzania. Kwa hiyo katika masuala ya ualimu, so far serikali iko bega kwa bega na sisi kuanzia wizarani pamoja na Baraza la Michezo wa Tanzania BMT.
Ngumi za ridhaa ndo uti wa mgongo wa ngumi za kulipwa kwa ujumla. Kipi kitangulie? Kutoa elimu kwa makocha wa mikoani ili waweze kuinua vipaji au kupeleka watu nje waka?
Sahihi. Aha, okay. Uzuri katika hiyo section ya walimu, mimi mwenyewe pia ni professional mwalimu wa kimataifa IBA 1 star.
Ndio.
Na katika moja ya vitu ambavyo napigania sana kuhakikisha tunapata walimu wa kutosha, tunazalisha, sababu bila kuwa na walimu sahihi hatutaweza kupata mabondia wazuri. Na hizi jitihada kupitia jitihada zangu binafsi nikiwa kama katibu mkuu, lakini pia nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la ngumi barani Afrika, niweza kutumia ushawishi wangu wa kuweza kuhakikisha tunaweza kupata walimu wetu wanapata zile star rated za kimataifa, ambao pia ukizuia zile certification courses unapata maarifa zaidi. Na kwa muda wa mwaka jana peke yake tuliweza kufanikiwa katika kozi mbili zilizofanyika Afrika. Ya kwanza hatukupata nafasi, lakini kozi ya pili ya watu 25 wa Tanzania walikuwa watano katika nchi zote za Afrika ambazo zilichaguliwa katika kushiriki kozi ile, na wote watano walifanikiwa kufaulu ikiwepo mimi mmoja wapo. Kwa hiyo ni jitihada ambazo tumeanza nazo muda mrefu na zimeanza kuzaa matunda, sababu certification ya IBA star rated ilikuwa ni zaidi ya miaka 12 hatujawahi kupata hizo certification. Kwa hiyo unaona miaka 12 hapa imepita kapa bila kuweza kuwapatia knowledge zaidi walimu wetu, lakini pia kupata vigezo vya kusimamia timu yetu katika mashindano makubwa ya kimataifa ikiwepo kama ubingwa wa dunia, Jumuiya ya Madola pamoja na Olympics. Kwa hiyo ni juhudi ambazo tunaendelea nazo kuhakikisha pia tunazalisha makocha wa ndani, na mpaka sasa hivi kutoka uongozi huo uliopita Toka 2018 kuelekea 2022 tuweze kufanikiwa kuzalisha jumla makocha wazawa. Zilifanyika kozi takriban 2 ambapo tulizalisha makocha wazawa takriban 20. Ambao
Sawa, muda na wenyewe unakimbia. Lukelo, niambie, tumeona kwamba mwezi ujao mtakuwa na mashindano hayo ya kanda ya tatu.
ni sahihi kabisa.
Zaidi ya hapo, kwa mwaka huu hadi tutakwenda kuufunga, kalenda yenu ikoje?
Actually tuna kalenda ngumu sana. Tokea tumeingia tumekutana na matukio yamekuwa mengi ya karibu. Ubingwa wa dunia wanawake tumemaliza, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, lakini tuna ubingwa wa Afrika kanda ya tatu, ambao huu ubingwa wa Afrika kanda ya tatu itakuwa ni sehemu pia ya kujipima kuelekea kwenye mashindano ya ubingwa wa dunia kwa upande wa wanaume utafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 14 mwezi wa 5 katika mji wa Tashkent nchini Uzbekistan. Kwa hiyo tuna ratiba ambayo imetubana sana. Kwa hiyo tukitoka kwenye kanda hii ya tatu, na ndio itakuwa kule kipimo kizuri cha kujipima, kuangalia wale watakuwa na uwezo kuweza kupeleka katika mashindano, wale ambao wana sifa lakini pia watakuwa wameonyesha uwezo mkubwa kuweza kupeleka kushiriki mashindano ya ubingwa wa dunia ambao uko karibu pia nao mwezi wa 5. Maana mashindano yatapoisha yatakuwa takriban siku 10 mbele kuelekea siku 8 kuelekea kwenye mashindano ya ubingwa wa dunia. Lakini ubingwa wa dunia nao ukiisha, tuna mashindano mengine yamefuatana ambayo ya ubingwa wa Afrika ambao atafanyika mwezi wa 6 kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 30 katika mji wa Yaounde nchini Kamerun.
Wapi?
Kwa hiyo tuna ratiba ambayo imejibana sana na kwa muda mchache, na yote ni mashindano makubwa na ni sehemu pia ya kuwapima wachezaji wetu, lakini pia inasaidia kupata renki zaidi katika renki kuwa kubwa zaidi katika level ya kidunia.
Lukelo, tutajaribu kuwa karibu sana na wewe kwenye amateur boxing, tujue namna mambo yanavyoendelea kwa sasa hivi. Muda si rafiki sana. Umesema ukitoka hapo utamtafuta Bostina Koroso kwa ajili ya mipango kuhakikisha kwamba mashindano hayo yanakwenda live, sivyo?
Madam Tina, ni sahihi kabisa.
Naam, hebu niambie tu kwamba sasa hivi ukiona mabondia wetu ambao walifurukuta kwenye michuano ile ya Commonwealth, mabondia wengine ambao ni tegemeo lenu kweli kubakisha medali za dhahabu hapa kuelekea mashindano ambayo sisi tutakuwa wenyeji, ambayo hapa na shaka tutaingiza mabondia katika kategori zote, ni kina nani?
Ni sahihi. Ukiacha hao wanaendelea, tunao wengine ambao walionyesha uwezo katika mashindano yaliyopita ya kujipima ya klabu bingwa. Kuna mashindano ya urafiki yaliyofanya na nchi ya Kenya. Wapo wakina kuna
Ndo kina Changarawe, kina Mbwaduke, Mbundike.
Changarawe au ndo Mbundike na Changarawe ndo wale waliofanya vizuri kipindi kile. Kuna wengine ambao sasa hivi nao wapo kina Alex Sendi, wako wakina, yuko kijana mpya, kuna vijana wawili actually kutoka Tanga, majina yao yamenitoka kidogo, wanatoka Tanga.
Nimesikia mabondia wanafanya vizuri. All in all, mambo yanaendaje sasa katika kempi ya kuelekea katika mashindano hayo?
So far kempu iko vizuri na wana ari kubwa, sababu wameona bahati nzuri wenzao waliofanya vizuri mwaka jana wamefungua njia na kuonesha ile imani.
Ni mashindano makubwa Lukelo, watu wako pale, mnaenda kwenye maofisi mbalimbali kutafuta udhamini ili mabondia wapate vitu vizuri kambini, mnawafuata wadau kuwapa motisha vijana wafanye vizuri. Mama Samia anataka kuona Tanzania na ng'ara kwenye michezo, na haya mambo yanawezekana, na watu wapo, mmeshaenda sehemu mbalimbali kwenye makampuni kuomba udhamini.
Ni sahihi. Ni kweli tumeenda kwenye baadhi ya makampuni kugonga hodi, lakini kama nilivyosema katika muda tokea tumeingia uongozi mpya, muda umekuwa mdogo na matukio yamekuwa mengi, lakini sasa naishukuru mimi Azam TV kupitia platform yenu hii.
Ni muda mfupi. Pambana, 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 pambana. Sawa. Sawa sawa.
Tuombe pia wadau mbalimbali wadhamini waweze kujitokeza kuja kuunga support maandalizi yetu ya mashindano ya ubingwa wa Afrika kanda ya tatu, lakini pia kudhamini pia kuwapa motisha wachezaji wetu ambao watahakikisha taifa letu hakikisha tunachukua medali nyingi na kuwa washindi wa jumla katika mashindano haya. Na nishukuru Azam TV kwa kila wakati mmekuwa mkitupatia platform au nafasi ya kuja kuzungumza mambo yetu. Tuwashukuru sana na tuna imani kupitia airtime tunazopata kutoka kwenu tutaweza kupata pia wadhamini wengine waweze kujitokeza kuja kutuunga mkono.
Naam, nilikuwa na ndugu yangu rais wa BFT Anderson Lukelo Willilo. Yeye ni rais wa BFT ambaye awali alikuwa ni katibu wa BFT kwa miaka 4 na sasa na miezi 2 tangu ameingia katika ofisi hiyo ya rais baada ya uzoefu mkubwa kukusanya kama katibu, lakini yeye mwenyewe kitaaluma ni kocha wa ngumi, sio mpigisha padi. Huyu ni mwalimu wa A class kabisa wa ndondi, na kama alivyoeleza hapo katika mashindano ya dunia kule New Delhi, yeye mwenyewe aliongozana na timu kama mmoja wa makocha wa timu hiyo. Mimi ni Mahmud bin Zubeir, hii ni Sports AM, tupo katika awamu ya pili tu ya kipindi kwa sasa. Ninaondoka moja kwa moja na mwenzangu Moses Muhammad ataingia kwa ajili ya kumalizia awamu iliyobaki ya Sports AM.